Na kwengineko ni kwamba vijana sita wamefikishwa mahakamani baada ya kukamatwa na polisi kuhusiana na utekaji nyara na mauaji ya mvulana wa umri wa miaka 9 mjini Kakamega. Hii ni baada ya mwili wake kupatikana ndani ya kidimbwi. Na kama anavyotueleza mwanahabari wetu Saida Swaleh, washukiwa hao tayari wamefikishwa mahakamani.
Kulingana na taarifa kutoka kwa polisi ni kuwa mmoja wa washukiwa hao alimpigia mamake kijana huyo akitaka kupewa shilingi 50,000 kabla ya kumwachilia Ismail.
Tukaweza kushika watu wanne, wawili ambao wanahusiana direct na kupiga ile simu kwa mama.
Vijana hao saba waliofikishwa mahakamani hii leo wanashukiwa kuhusika katika mauaji ya Ismail. Wanadaiwa kumshika alipokuwa akielekea madrasa kutoka nyumbani. Mwili wa Ismail ukipatikana siku ya Jumatatu baada ya mmoja wa washukiwa sita kuwaelekeza maafisa wa usalama katika eneo la Shitungu ndani ya kidimbwi, shingo yake ikikatwa kwa silaha yenye makali.
Miezi 2 zenye zimepita tumeanza kuwa na uuaji na watu wanaibiwa usiku na watu wanakuja wananyongwa usiku kama sisi hatujui.
Tano kati ya vijana hao saba wanaozuiwa na maafisa katika kituo cha polisi cha Kakamega wako chini ya umri wa miaka 18, huku mmoja wao akiwa na miaka 18. Mwili wa Ismail umepelekwa katika hospitali ya Kakamega huku uchunguzi ukiendelea. Saida Swaleh, Runinga ya Citizen.